Mawaidha na nasaha nzuri ambazo mmewapa vijana wetu. Jeshi la Akiba oye! Jeshi la Akiba oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa mbunge wetu oye! Ndugu katibu tawala wa wilaya, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, ndugu yetu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya pamoja na viongozi wote wa chama ambao umeambatana nao, viongozi wa dini wote mlioko hapa, afisa tarafa wa tarafa hii ya Manyoni, viongozi wa vyama vya siasa mbalimbali mlioko hapa pia, viongozi wote wa tarafa, kata, vijiji na vitongoji mlioko hapa, wakufunzi wa mafunzo ya Jeshi la Akiba, wanafunzi wa mafunzo ya Jeshi la Akiba ambao umetufanya leo tukutane hapa, waandishi wa habari, wananchi wote, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, awali ya yote nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha asubuhi hii ya leo wote tukiwa na afya njema kabisa. Tumekutana hapa asubuhi hii ya leo kwa ajili ya jambo moja kubwa, kuwapongeza vijana wetu, ndugu zetu, kaka zetu, dada zetu ambao leo mmehitimu mafunzo haya muhimu kabisa kwenye wilaya yetu ya Manyoni. Niwashukuruni sana nyote ambao mmeungana nasi. Najua mna mambo mengi ya kufanya, lakini mkaona muitikie wito huu na tuje tufanye jambo hili kubwa na la kizalendo pamoja katika siku hii ya leo. Asanteni sana sana na Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, nitumie fursa hii kuwapongeza sana sana vijana wetu ambao mmehitimu mafunzo haya siku ya leo. Kwa kweli hongereni sana sana sana. Lakini vile vile niwapongeze wakufunzi wenu ambao wamefanya kazi kubwa kwa takriban miezi mitatu wakiwa nanyi, wakiwapa mafunzo mbalimbali, pamoja na kualika wakufunzi wa maeneo mbalimbali kama ambavyo tumeambiwa waje wawasihi, wawape nasaha, wawafundishe. Niwapongeze sana nyote ambao mlitenga muda wenu na kufanya jambo hili la kizalendo. Lakini vile vile nitumie fursa hii kuwapongeza sana wazazi ambao wameruhusu vijana wao kuja kufanya jambo hili la kizalendo. Hongereni sana wazazi wote ambao mliwaruhusu vijana hawa, wengine mkawapangia maeneo ya kuishi hapa, mkatumia gharama. Lakini naomba niwaambie jambo mlilolifanya ni kwa ajili ya nchi, lakini vile vile kwa ajili ya vijana hawa katika maisha yao ya mbele. Nadhani wote tumeelezwa hapa, tumeaswa. Mnafahamu sasa hivi majeshi yote, ili kupata kazi uhamiaji, ili kupata kazi polisi, si magereza, majeshi la kujenga taifa, lazima uwe umefanya kozi ya kijeshi. Nadhani hii pia ni moja ya kozi ambayo inatambulika. Kwa hiyo endapo zitatokea ajira kwenye maeneo hayo, wewe ukiwa na cheti hichi ambacho unakwenda kukipata leo, tayari una msingi wa kuajirika. Kwa hiyo hongereni sana sana sana. Jeshi la Akiba oye! Ndugu zangu, kwenye wilaya hii, kwenye kata hii ya Manyoni sasa Tukisema tunaongelea vijana wetu wa Manyoni, naomba niwaambie, naomba niwaahidi, nyie mtakuwa vijana wetu wa kwanza kwenye shughuli zetu zote za kila siku. Lakini sio hilo tu, naomba nitumie fursa hii kumwelekeza OCD ufanye ukaguzi kwenye maeneo yetu yote yenye walinzi binafsi, ili tuone na kutambua walinzi gani wanaolinda maeneo hayo. Kama ni walinzi ambao watakuwa hawana mafunzo ya mgambo, naomba vijana hawa waangaliwe na wapate hizo ajira kwenye eneo letu. Vijana hawa tunawajua, tumekaa nao hiyo miezi mitatu, lakini mko kwenye database zetu, tunawajua, tumeshawaangalia na mpaka tunafikia hatua ya kuwapa cheti. Ina maana nyie ni vijana ambao mmekuwa wazalendo, mmeweza kufaulu yote ambayo mmeyafundishwa, mmeyatii, na ndio maana hii leo tumekusanyika hapa kufanya jambo hili muhimu. Kwa hiyo tuna uhakika utakapopewa ajira huwezi kufanya mambo ya hovyo, na hata ukifanya ni rahisi kukutafuta na kukukamata tukajua ulipo. Lakini sitarajii kijana yote ambaye amepitia mafunzo haya atakwenda kufanya mambo ya hovyo katika maeneo yetu. Nyie leo kama ambavyo mmeaswa, mmekuwa ni kioo cha jamii. Wewe ambaye kabla ulikuwa hujaingia kwenye mafunzo haya miezi mitatu iliyopita, na wewe leo ambaye unakwenda kuhitimu na kupewa cheti hichi, ni watu wawili tofauti. Na naomba mlijue hilo na likae akilini kwenu, na muwe kioo kweli katika maeneo ambayo mmetoka, ili mkirudi katika maeneo hayo, watu watasema kweli, kaka yangu, dada yangu, ndugu yangu amekwenda jeshi la akiba, amehitimu na sasa ni mtu tofauti. Tunaelewana vizuri eh? Ndugu zangu, pamoja na hayo, wahitimu ya mafunzo haya ya awali ya jeshi la akiba mtapewa uwezo wa kukamata sawasawa na askari polisi ambaye hana cheo. Kwa ndugu zangu, tumeaswa hapa, shehe wa wilaya ametuambia kuna ambao wanatumia nafasi hizi kinyume na sheria, taratibu na kanuni ambavyo zinatuelekeza. Naomba niwasihi, mmepewa mamlaka hayo, mmepewa uwezo huo, twende tukatende haki. Tunaelewana eh? Twende tukasimamie amani, ulinzi na usalama wa watu pamoja na mali zao. Tusitumie nafasi hizi vinginevyo, tukaenda kunyanyasa, kutesa na kusumbua wananchi. Hayo sio malengo ya mafunzo haya. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kuwaasa, twende tukatimize wajibu wetu, lakini pia tulinde watu pamoja na mali zao katika maeneo yao. Ndugu zangu, nyie nyote ni mashahidi, ni wenyeji wa Manyoni. Nadhani mnafahamu hali ya kiusalama ya Manyoni ilivyokuwa huko nyuma. Uongo kweli? Hali ya usalama haikuwa nzuri, lakini mpaka sasa ninavyoongea, nadhani nyie ni mashahidi, Manyoni imetulia. Uongo kweli? Uongo kweli? Sasa tuna imani itakwenda kutulia zaidi tukiongeza nguvu ya kwenu nyie. Tunawaomba sana mtoe taarifa, muwe maaskari wetu wote. Mnajua jeshi la polisi peke yake haliwezi kuyafanya yote. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja, nyie pamoja na wananchi wote, lakini na viongozi wetu wa dini, kuweza kuifanya Manyoni yetu kuwa salama. Usalama wa Manyoni ndio usalama wetu na ndio maendeleo yetu ya wana Manyoni. Kwa hiyo tusiliachie jeshi la polisi peke yake au jeshi la akiba peke yake. Wote tuwe walinzi wa amani katika eneo letu ili tuweze kwenda salama. Ndugu zangu, kuna ambao wanaweza wakawa wanajiuliza jeshi la akiba ni nini? Naomba niwape tafsiri ya jeshi la akiba kwa faida ya wote. Jeshi la akiba ni wananchi wazalendo, wakulima na wafanyakazi ambao wamejitoa kujiweka tayari Katika ulinzi wa nchi yao pindi watakapohitajika kwa jambo lolote kama uokoaji katika majanga makubwa ya kitaifa, kuzima moto, mafuriko, kujiweka tayari kupambana na adui dhidi ya nchi Tanzania, dhidi ya nchi yetu Tanzania. Ndugu zangu, kama ambavyo nimesema hapo awali, swala la ulinzi na usalama wa maeneo yetu, wa mali pamoja na watu, usiwe wa majeshi peke yake. Wote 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 kwa ujumla wetu tuwe walinzi wa kila mmoja, ili tuweze kuwa salama, tupate amani, tuweze kuwa na maendeleo. Maana haya mambo yote hayawezi kufanyika kama hakuna usalama katika maeneo yetu. Kwa hiyo naomba hili tulichukue wote, tujitoe wote ili tuweze kufanikisha amani. Lakini kama kuna taarifa yoyote ambayo nahisi inaweza kuvunja amani kwa namna moja ama nyingine, naomba ndugu zangu msisite kutoa taarifa kwenye vyombo vyetu ili tuweze kulishughulikia hilo jambo na liweze kufanyiwa kazi haraka iwezekanavyo. Pia.